Leo nipo na mwindaji maarufu zaidi duniani.
Ono akanabekwa Chaba.
Sawa, mtazamaji, tunafahamu kwamba moja kati ya kabila ambalo limekuwa maarufu zaidi duniani ni kabila la Wahadzabe, na leo niko na Chaba. Chaba ni mmoja kati ya wawindaji maarufu zaidi duniani ambao wamekuwa wakifuatiliwa na watalii mbalimbali wamekuwa wakija kwa ajili ya kumtizama Chaba, na tutazungumza naye mengi zaidi kuhusiana na maisha yake na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya huku porini. Leo nitapiga naye story, tutafahamu baadhi ya mambo kwenye episodi mbalimbali ambazo tutakuwa nafanya na Chaba. Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo utakuwa unaendelea kujifunza. Chaba, mambo?
Kwa
Sema poa. Waswahili wanasema mambo,
wanasema ni poa, ni poa, hawana shida.
wanasema ni poa, ni poa kabisa, hawana shida. Nataka unionyeshe sehemu ambayo unalala, nyumba yako.
Si hapa tukitoka tunaenda kuonyesha nyumba ya kulala, alafu hapa tukitoka hapo tunaenda sehemu tunavokaa tunaongea hadithi.
Sawa. Okay, sawa. Hapa Chaba anatuonyesha nyumba ambayo huwa analala. Ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza Wahadzabe wanalala kwenye nyumba za aina gani, lakini vipi mvua ikinyesha? Chaba, kwa hiyo hapa ndio ambapo ndipo ambapo unapumzika.
Hapa unajua, hapa tunavo kupumzika, hapa tunalala hapa.
Hii ni hapa.
Mimi nalala hapa, hata mvua ikija hakuna shida, hata mvua iingie.
Mvua haingii kabisa huko. Hii ni ya ni nini?
Hii boko wako kwete kwa seta inaitwa zeze kwa Kiswahili.
Zeze. Zeze. Ndo naimba zile nyimbo bamia no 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 no.
Bamia bami ngo ngo ngo, unajua ambao haguswi na maji anaitwa ngo ngo ngo
Bamia Mtu ambaye hagusi na maji au ni?
na maji mpaka mvua inyeshe, baadaye ameoga mvua ikinyesha.
Sasa Chaba, hem niambie kidogo jina lako kamili. Unaitwa kwa sababu maarufu zaidi mtandaoni watu wanasema Chaba. Lakini jina lako kamili?
Katika alivyonizaa mimi mama ninaitwa Giga, ambao Giga.
Giga Giga?
Giga jina hiyo ni ya babu wangu. Ndo mama akaniita kwa mjomba wangu aliyomzaa mama Giga.
Giga. Kwa hiyo jina lako ni Giga. Na Chaba maana yake?
Chaba hiyo utani utani ambao watu ambao yani hiyo majina nikaitwa Chaba, bado nyingine nikaitwa Awilo.
Huku tunatembea, twende. Kwa nini walikuita Awilo?
Sijui hata mimi ile utani utani kwa wenzako, alafu mnaenda kwa wasichana.
Sogea huku. Wewe umezaliwa wapi?
Mi nimezaliwa Domanga kule nilioenda kumzika hata babangu anaitwa Joseph.
Dumanga.
Babangu alifariki hapa hapa, nikampeleka ili azikwe kule kwa baba mkubwa anaitwa Gonga.
Baba mkubwa. Gonga.
Gonga ndo yuko Dumanga.
Dumanga.
Yani walivyoniona na baba nilivyo kumpeleka akaniambia,
Njoo kwa huku.
yani walivyoni na shangazi walivyoniambia we baki hapo. Yani hizo magari walivyokuja kunikamata na baba, yani hapo wakaniambia tulia. Baba akasema yule mkubwa si anaitwa Gonga, akaniambia we nenda tu. Akoto kwa tunaenda huku sehemu tunaenda kukaa kupiga stori kidogo hapo, tunajua
Kwa hiyo Chaba, wewe ulipotoka Dumange, si ndio?
Domanga.
Dumanga ukatoka ndo ukaja huku, au wazazi wako na wenyewe, wazazi wako ni Wahadzabe?
Ni wazazi kule Dumanga, baba anajua nani iluka
Makabila.
Babangu mimi ni mwenye sanzu, lakini amekulishwa na babake kwa Kihadzabe, amemuoa mama hiyo nimetukana mamake sasa anaitwa bibi, anaitwa Gida Mudindiko azano nani kwa kiso nani kwa Kihadzabe anaitwa Mudindiko. Yaani ni bibi yangu, bibi aliyomzaa baba.
Kwa hiyo wazazi wako sio Wahadzabe?
Ya kwangu mama
ni Mhadzabe, ila baba sio Mhadzabe. Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unaishi na mamako?
Yani hapo yani mama amenikuisha mimi. Yani sina shida, Mungu alivyonijua. Hata wadogo zangu katika kwenye mama tuko watu sita.
Watu sita.
Yani ile binti yetu ni moja tu, lakini watu wanne ni wote. Ndio mimi ni mtu mkubwa katika kwenye
mkubwa mama. Sawa. Chaba, ukiwa porini kwanza, wewe ulifundishwa na nani kuwinda?
Unajua, amenifundisha babu wangu. Yani alikuwa ananitengenezea upindi ndogo kama ile. Ananitengenezea upindi ndogo. Kuna mjusi. Mjusi ananifundisha ili ni mlenge.
Umlenge ukiwa mdogo bado.
Nilikuwa ananifundisha ili mjusi hapa piga mshale.
piga hapa
Yani akiniambia mpige ili nataka kumchoma, yeye ananizuia.
Kuzuia, unatakiwa ulenge na mshale.
Lenga. Yani hapo
Hapo ndo ukajifunza kuwinda moja kwa moja.
moja kwa
Mara ya kwanza unaenda porini ulienda na nani?
Mimi mara ya kwanza katika tulikuwa na binamu wangu kama wewe rafiki mwenzako unavyotembea sehemu sehemu. Yani nilivyo mara kwanza yangu akanionyeshea digidigi. Yani alivyo ile pale nika Mlenga, lakini sijamlenga katikati.
Kamlenga.
Nilimpigia hii kitu.
Ulipiga hapa chini akashindwa kukimbia.
Sasa si imekamatwa na mshale, si imekaa hivi.
Mshale.
Yani nilivyolia tu nikaenda kuwahi, akaniambia siue. Akabeba. Yuko mzima.
Kwa mara ya kwanza tu unaenda kuwinda ukapata digidigi.
Digidigi.
Mkubwa, alikuwa mkubwa au mdogo?
Ni mama ya watu ana mimba.
Alikuwa na mimba?
Yeah.
Ni mnyama gani ambaye wewe unamuona ni mgumu sana kumuwinda?
Yaani mnyama ambao mimi ni chui, nilimkutaga juu ya nani?
Juu ya nini?
Mbuyu.
Juu ya mbuyu, chui.
Chui. Yaani amelaza nani nyama yake ni tandala.
Alikuwa amekamata tandala.
Sasa sijui ameshinda
kumpandisha.
Kumpandisha sasa. Na mimi ile kuna ndege ambao anayelia kukuonyeshea asali. Ile ndege na mimi kumbe ananipeleka huku huko
aliko chui.
Na mimi alivyokaa juu ya mbuyu nikasikia tu hapo, nikaona ile nani zake.
Yale rangi yake.
Hasa nilivyokaa tu, yani alivyotoka kule kwenye mbuyu alitua atua.
Aliruka.
Yani
Kwa ulimlenga lakini.
Yani nilivyofanya hivi tu. Tena alivyolala amelala kwenye Kifua.
kifua.
Yani sijui amenisikiaje.
Hakukukimbiza, yeye akakimbia.
Mi nimepiga ngwano ili akimbie.
Kumbe ulipiga kelele.
Nichukue nyama.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuchukua ile tandala aliyoua?
We.
Na ulichukua?
Nilichukua. Yani nilivyoweka tu nikaweka. Babu ile aliniambiaga mnyama ya chui huu unaweka hivi mshale,
Hapo unaweka chini.
Unaweka hivi. Alafu unaenda kuambia watu wa nyumbani kualika. Ili ile yani hata aji huku mshale ukiweka hivi.
Haji. Yani kwa mfano chui akiwa wapi?
Yani
labda tuseme yuko labda pale.
Sikiliza. Yani hapo yeye ukiweka hii kitu kama hivi.
Ikasimama hivi. Hivi.
Na wewe unatoa kama shati kama hii ya kwangu unaweka huku. Unaweka hapa.
Yaani unaivua afu unaiweka.
Unaondoka, usiangalie nyuma. Mbele tu.
Kwa hiyo kwa mfano sasa Chaba, sawa? Chui yuko pale kwenye mti. Sawa? Alafu mimi niko hapa. Nikiweka hii hivi, alafu nikavua shati nikaweka hapa. Hanifati, nikianza mbele.
yani, Ni moja kwa moja, usiangalie nyuma.
Nisiangalie, nikiangalia tu nyuma
chui imerudi.
Kwa hiyo chui ni hatari sana.
Ni hatari.
Sawa. Haya. Kwa hiyo mara ya kwanza ulipata digidigi, si ndio?
Digidigi.
Angalia kule, geukea kule. Sogea sasa huku Chaba, huku kwangu. Sawa. Sasa umewinda ukapata tandala. Mara ya ni digidigi.
Subiri mimi nikwambie. Mara ya kwanza nimemuua tandala.
Tandala.
Sio Digidigi.
Digidigi.
Nikaja
ukakutana na chui.
Achana na hiyo bado. Nikaua kanga. Kuja na kwale. Kuja hapo nikaenda nikaua tandala.
Tandala.
Nikaja nikampiga na pundamilia, ikaenda sumu ni mbaya.
Alikimbia nayo? Au kumpata?
Hatujampata, yani nilienda kumwambia baba twende tumfuate.
Akapotea kabisa.
Yani amemimina hata damu yake.
Na ukimpiga mnyama, kwa hiyo unaweza ukarudi kuambia watu kwamba bana twendeni
Yani hapo. Yani mimi mwenyewe nikitembea polini mimi niko mwenyewe. Nikishampiga mnyama nitakaa nirudi nyumbani nimwambie mzee kama baba. Baba, kuna kitu mimi nimepiga.
Piga.
Yeye ataenda kuambia wenzake ili
Mfate. Kwa sababu mnyama ukimpiga hafi hapo hapo.
Wenyewe wanakwambia kwamba kama ana mimba mke wako, kama ana mimba mke wako, wanakwambia uwe unatembea nani huku pembeni ili usije kwamba unakanyaga nyayo ya Mnyama.
mnyama. Inakuwaje
Ukikanyaga mnyama kule kama amekufa, yani sijui Anafufuka.
Anafufuka? Yani ngoja, kwa mfano wewe Chaba, mke wako akiwa na mimba, ukitembea polini ukakanyaga nyayo ya mnyama.
Yani hapo kama ana mimba.
Nani ana mimba sasa kama mke wako?
Mke wako. Yani kama umempiga mnyama. Yani hapo ukienda usikanyage. Usikanyage Nyayo.
nyayo yake.
Ukitoka kule, ukitoka hapo ulivyompiga. Na yani hata hii mshale. Yani ulivyo ikiingia tu usiende kuchukua, unaenda kuambia wazee.
Kuambia
Ili wanaenda wao wenyewe wachukue mshale, hii inakuwaga.
Sasa mimi sijakuelewa vizuri. Ukimpiga mnyama wakati mke wako ana mimba, shida inakuwa wapi?
yani, Shida kama mnyama, sio mnyama, wewe si ana mimba. Hii wewe umetembea upolini, umempiga. Hii kitu si anatoa hii. Na usiende ukikanyaga nyayo na hii mshale. Wazee wanaenda kuchukua hii mshale. Sio mshale hii, si iko ndani. Hasa ndio maana usije kwamba unakanyaga mguu yake. Ili isije kwamba Isije kwamba anafufuka.
Kwa hiyo kumbe ukiwa umempiga alafu mke wako ana mimba.
Yani yani ukimpiga wewe vaa tu viatu, usiangalie hata nyuma.
ukikanyaga Usiangalie tena urudi, ukawaambie wengine.
Rudi.
Kwa sababu ukienda wewe anaweza akapona.
Four.
Sawa sawa. Ni nyama ya mnyama gani wewe unapenda kula?
Hiyo yote.
Nyama ya mnyama gani unapenda kula?
Ni sisi.
Wewe hapo.
Mimi. Mi napenda nyama ya nyani.
Neko.
Na neko. Yani na tandala.
Na tandala ni tamu.
Tamu sana. Ili iliyotuzidi ni tandala.
Ndio tamu sana.
Tamu sana na twiga ile.
Twiga? We, twiga mnaruhusiwa kuwinda?
Sisi Wahadzabe tumeruhusiwa. Utamkuta lakini hapa
hawezi kuwepo.
Yani hata hapa afadhali kule kwetu kule Domanga na Yabachini.
Domange.
Utakuta pundamilia, pofu. Yani hapa yani wamezidi hawa mkabila wote
wanaishi.
Sio kuishi, wanapiga matochi hizi ambao